Sasa nikisota, yaani wewe ushaimwona mtu aliyefulia? Mtu aliyefulia anaweza akavaa pete ya dola 5,000 mkononi, anaweza akavaa pete ya dola 15,000, anaweza akavaa cheni ya dola 30,000, anaweza akavaa cheni ya dola 35,000. Mtu ambaye amesota. Hebu achaneni hizo nyinyi. Mtu aliyesota anaweza akavaa buti la dola 3,500. Ah, maskini.
A few moments later.
Sportswear akaamua kukupeni ofa wale watu wangu wa polini, wale watu wangu wa mgodini, kwenye madhahabu, kwenye madini, hivi hapa Davis Sportswear ndo kaweza hivi vitu, hakuna duka lolote wanaweza kuleta. Kwa hiyo tuna ofa jamani, wale watu wetu wa Dar es Salaam ofa imeanza leo, watu wetu wa Dodoma kesho kutwa. Kwa hiyo tuna ofa kwa msimu wetu wa sikukuu, fika mapema Davis Sportswear.
Yes, e bwana Chief Goodlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi ama mtoto mdogo ambaye ni tajiri anatokea maeneo ya Tanzania pale pande wa Mbeya kule ndo nyumbani kwao. Bwana leo amekamatwa na uongo wake, amezoea kutudanganya huyu Chief Goodlove, lakini leo amekamatwa na Doto Magari na huu uongo wake umezidi sasa, sababu juzi tu alikuwa maeneo ya Kenya kule upande wa Nairobi, gari lake likavunjwa kioo. Akatuambia kwamba kioo chake ni milioni 25 ya Kenya. Unajua mtazamaji, milioni 20 ya Kenya ni kubwa sana. Sasa kumbe Chief Goodlove akawa anatudanganya. Sasa hivi amekuja tena na uongo mwingine, anatuambia kwamba buti lake, buti alilolinunua linagharimu shilingi dola 3,000. Sasa hilo buti nitakuonyesha mtazamaji, nitakuonyesha tu buti lenyewe lipo hapa, na kuna video moja ambayo ameongea akisema hilo buti lake ni dola 3,000. Nitakuwekea pia video uweze kujionea. Sasa baada ya kusema hivi Doto Magari akaamua kumchafua, akaamua kupambana na yeye kama ambavyo wamekuwa wakijibizana mtandaoni huku wa Instagram sana sana. Bwana Doto Magari akasema acha uongo, akamwambia acha uongo bwana, hilo buti tunalijua inauzwa pale Dodoma kwa mshikaji fulani. Kuna mshikaji fulani anauza mabuti pale duka fulani kubwa la kuuza viatu vyote, sijui inaitwa Davis Sportwear, sijui David Sportwear. Sasa Doto Magari akasema hilo buti halina bei yoyote, ikienda sana basi ni 500,000 za Kitanzania. Kwa hiyo wewe unajifanya mwongo mwongo, acha kuongopea watu, acha kudanganya watu, ishi maisha yako ya tuonyeshe maisha yako ya uhalisia ili tuweze kukuelewa. Bwana leo Doto Magari ameweza kukamatwa hapa, hawezi kupatoka. Na pia hajaishia hapo Doto Magari, yani leo Doto Magari ameamua kabisa kupambana na huyu Chief Goodlove. Chief Goodlove akasema kwamba gari zote zile anazozitembelea zile gari zote ni zake. Lakini Doto Magari akamwambia wewe kila siku unatuongopea tu, unatuonyesha maisha mtandaoni, au tuonyeshi maisha yako uhalisia. Kama hizo gari kweli ni zako basi tunataka tuone kadi zile za gari zimeandikwa Chief Goodlove, tuonyeshe gari kama vile ambavyo Mwijaku alituonyesha kadi zake, gari zake mbili zile, akatuonyesha kadi zimeandikwa Mwijaku kwa jina lake lingine lile. Sasa pia wewe tunataka tuone gari zako ziwe zimeandikwa Chief Goodlove, tuonyeshe kadi, tutakuamini. Lakini kama sio hivyo basi tunajua hayo magari ni ya watu tu, una kodi ku fake life, ku fake life tu, lakini kiuhalisia tunajua wewe huna hela, tuko hali moja kama sisi. Bwana huyo ni Doto Magari akiwa anamshambulia Chief Goodlove. Sasa hapa inakaa kama Doto Magari ameshinda kwenye ile pambano, kwa sababu tokea Doto Magari amwambie Chief Goodlove kuwa kama kweli magari ni yake aonyeshe kadi zile za gari. Unajua mtazamaji, ukinunua gari unapewa na ile kadi inaandikwa jina lako, yani kuonyesha kuwa gari ni lako kweli, wewe ndio ambaye unalimiliki ama ndiye ambaye unalimiliki lile gari. Sasa baada ya kuambiwa hivyo bwana Chief Goodlove hajaonekana tena akiwa anajibizana na Doto Magari. Hii ni kumaanisha Doto Magari alimpiga KO Chief Goodlove, mpaka sasa bado hajajibu. Kwa hiyo sijui hapa mtazamaji, kiupande wako itakuwa gari ni zake kweli Lakini kadi ndo hataki kuonyesha, ama itakuwa gari sio zake, ndo maana hataki hata kutuonyesha hizo kadi. Bwana mtazamaji, maoni ni yako, sijui unasema ya kwamba gari ni zake ama sio zake, sababu wengine wanasema ni ukweli chief ana hela, wengine wanasema kwamba bwana ni ukweli chief hana hela, lakini ana force tu kuonyesha kuwa ana hela. Niachie comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV. Usikose kusubscribe kama kawaida. Unapo subscribe ndo kila nikidondosha video basi unaweza kukutana nayo na unaweza kusubscribe, unaweza pia kuview, kushare na kuburudika kwa pamoja. Zidi kuwa nami mshikaji wako wa Umbea Media TV, nazidi kukuletea habari zote za mjini zinazo trend na ambazo hazija trend pia itakuwa unazipata.
Davis Sportswear akaamua kukupeni ofa wale watu wangu wa polini, wale watu wangu wa mgodini, kwenye madhahabu, kwa kwenye madini, hivi hapa. Davis Sportswear ndo kaweza hivi vitu. Hakuna duka lolote wanaweza kuleta. Kwa hiyo tuna ofa jamani. Wale watu wetu wa Dar es Salaam ofa imeanza leo. Watu wetu wa Dodoma kesho kutwa. Kwa hiyo tuna ofa kwa msimu wetu wa sikukuu. Fika mapema Davis Sportswear ujiwaie ndula lako. Ili hapa, ili hata nyoka yani hakugusi. Unajua tena mtu ukiingia porini shambani, maana maisha msing'ang'anie mjini. Vaa buti, katafute hela huko vijijini kwenye matrekta, mashamba ya mpunga, mashamba ya nini ya korosho. Njoo hapa. Hivi hapa. Jamani tuna ofa Davis Sportswear. Tuna ofa kwa msimu wa sikukuu. Tuna ofa vichogo wasomi, msifae kama mjasikia. Tuna ofa vichogo wasomi kwa msimu wetu wa sikukuu. Huyu ndio Davis Sportswear kacharuka ndani ya Dodoma. Jamani, oya, tunabaruza cheki. Tunabaruza vyote tuko viko kwenye ofa hivi. Hivi vyote unaviona hapa viko kwenye ofa. Jamani, huyu ndio Davis Sportswear. Msimu wa sikukuu hapa umeingia. Usingoje siku kusema oh, sijasikia kelele za Doto Magari. Ofa hizi hapa kwa msimu wa sikukuu. Davis Sportswear. Na wewe kama mzigo wako mdogo, njoo chukua ukaanze mbele nayo ukatafute maisha. Tunakupa pisi 100, pisi 300 nayo ukaanze mbele. Sawa? Hii ndio ofa kwa msimu wa sikukuu. Huyu ndio Davis Sportswear. Njoo tubaruzeni jamani. Vitu hivi hapa. Vitu hivi hapa vya kanisani, vya kwenye show hivi hapa. Tunabaruza. Jamani tuna ofa msimu wa sikukuu. Dar es Salaam maduka yetu ya Kariakoo yameanza leo. Dodoma wiki ijayo. Njoo mapema.